A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni mara nyingine tena tunakutana katika mwendelezo wa somo letu la Jifunze Kusoma Qur'ani, leo tukiwa katika sehemu ya 8. Leo kama tulivyosema katika darasa ya 7 ni kwamba tutakuwa tuna somo la irabu, namna gani ya kufanya irabu au ni zipi irabu. Tunaposema irabu tunakusudia katika lugha ya Kiarabu ni hizi herufi, yani ni hii mistari kwamba kuwepo fatha na kasra na dhamma. Hizi ndizo irabu. Bimaana zile herufi tulizosoma ukizitia hizi irabu ndio utaweza kuzitamka. Utajua hapa inasomwa ba, hapa inasomwa b, hapa inasomwa bu. Kwa hizi ndizo irabu. Kwa hiyo kama nilivyosema irabu zetu ndio hii hapa ya mwanzo, hii iliyokuwepo hapa ambayo ina mstari uko juu huu hapa inaitwa, hii inaitwa fathatun. Hii inaitwa fathatun. Na fatha mfano wake ni kama vile a katika maneno ya Kizungu. Fatha ilivyokuwa mfano wake ni kama vile a katika maneno ya Kizungu au a. Ama irabu yetu ya pili ni hii hapa nyekundu, hii kasra. Huu mstari uko chini ya huu mstari mkubwa, hii inaitwa kasra. Na hii katika lugha ya Kiarabu au kwa lugha ya Kizungu ni sawasawa na i. Hii kasra ni sawasawa na i. Ama irabu yetu ya tatu ni dhamma, ni hii hapa juu, hii inaitwa dhamma, na mfano wake hii ni kama u katika maneno ya Kizungu. Kwa hiyo hizi ndizo irabu zetu ambazo tutazisoma inshallah katika hizi siku mbili tatu ambazo katika darasa zinazokuja. Kwa hiyo tuanze leo tusome na irabu yetu ya mwanzo kabisa ambayo ni fatha. Nirudia tena, sema na mimi, fathatun. Inaitwa fathatun. Hii fathatun kama nilivyosema ni mfano wa a katika maneno ya Kizungu. Bimaana kwa mfano ukichukua herufi baun, ukachukua herufi baun ukaiongezea na fatha, ukaweka huu mstari juu yake, maana hili neno tena litasomeka baun, litasomeka ba, inakuwa ni ba. Kwa hiyo fatha ni kama vile unavyoona hapo chini, tukichukua b, tukichukua herufi b katika maneno ya Kizungu ukaongeza na a linasomeka ba, linasomeka ba. Kwa hiyo fatha inasimama sehemu ya a, yani ukiweka ba, herufi ba, ukachukua fatha ukaweka juu yake, hili neno linasomeka ba. Ukichukua tha, mfano thaun, ukiweka fatha juu yake inasomeka tha. Kwa mfano ukichukua swadun ukiweka fatha juu yake, hii herufi inaitwa swa, swa, swa. Kwa hiyo nadhani nimefahamika. Kwa hiyo fatha hiyo ndiyo kazi yake. Sasa hebu tuangalie maneno au herufi zetu ambazo zimetiwa fatha namna gani zinasomwa, na wewe nataka inshallah ufuatishe kama nitakavyokuwa nasoma mimi. Kisha baada ya hapo nitatoa kazi mwisho ambayo utaifanya wewe. Nitakupa maneno uyasome ambayo herufi zake zote zimetoa fatha, tujue kama umefahamu fatha kazi yake ni nini. Tayib, kama tunavyoona katika video yetu hapo katika hii picha, naona tuna herufi zetu zote ambazo tumezisoma kuanzia alifun mpaka ya zimetiwa fatha zote. Zote zimetiwa irabu ya fatha ambayo ipo juu ya herufi. Kwa hiyo tunaanza hapa na herufi yetu ya mwanzo ambayo ni alif, imetiwa fatha. Nitazisoma hizi herufi baada ya kuwa zimeshatiwa fatha namna gani zinasomwa, na wewe ndio unatakiwa usome namna hiyo. Bi maana ikishatiwa herufi fatha inasomwa namna hii. Nasomwa a, ba, ta, tha, ja, ha, kha, da, dha, ra, za, sa, sha, swa, dha, ta, dha, a, gha, fa, qa, ka, la, ma, na, wa, ha, a, ya. Namna hiyo ndivyo zinavyosomwa herufi baada ya kuwa zimeshatiwa irabu ya Fatha, imeshatiwa irabu ya fatha. Mimi sitaki tuweke mazonge mengi la kusoma alifun fatha a, sitaki ile tabu. Nataka usome neno kwa sababu nimeshakufahamisha fatha kazi yake ni nini, inapokuwa je herufi ilitoa fatha inasomeka kwa namna gani. Kwa hiyo hatutakuwa na shida ya kutaka kusumbuana, kuleteana tabu, kupeana muda mrefu kwanza fatha alifun fatha a ba fatha ba la. Nataka usome ni a ba ta kama ilivyokuwa limetoa fatha. Kwa hiyo herufi ishatiwa fatha ni sawa sawa na herufi zile za kizungu ambazo zimetiwa a, imetiwa ile a. Kwa hiyo hivyo ndivyo zinavyosomwa. Kwa rejea mara nyingi, fahamu namna gani anafanya kazi, kisha baada ya hapo fanya kazi ambayo ninakupa hivi sasa, ambapo kuna zoezi hapo mbele. Kama unaona hii picha hapa ina maneno ambayo herufi zote zote zimetiwa fatha, maana ni maneno tayari yameshaandikwa katika maneno. Kwa hiyo ninachotaka mimi uyasome hayo maneno kuanzia neno la mwanzo mpaka la mwisho kwa ujumla, bila kusoma herufi moja moja. Usome neno likuwa kamilifu, yani limekamilika kama hivyo kwenye chumba, usome neno kamili ambalo limetiwa fatha namna gani linavyotamkwa. Ukishasoma hivyo, ukishaanza kusoma vizuri, ushaanza kusoma vizuri, basi rekodi voice yako kisha itume katika group lako ili usahihishwe na mwalimu wako. Ama kwa wale ambao hawapo katika magrupu, kama hivyo kwa kawaida utanitumia voice yako katika namba yangu ya simu ya WhatsApp ambayo unayo maarufu inayopita hapo mara kwa mara katika mstari hapo chini. Tukutane tena inshallah katika darasa inayokuja. Mimi ndugu yako Suudi Luheta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.